Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa, Bwana Yesu asifiwe. Ni mwalimu wenu ule ule Joseph Andrea, mwalimu wa wachungaji wa injilisti na maaskofu, mwalimu wa Biblia Tanzania nzima. Mwanzo nilitoa somo linalohusu makanisa ya wapinga Kristo. Nikasema kwamba Roman Catholic ni wapinga Kristo, Lutheran ni wapinga Kristo, Mashahidi wa Yehova ni wapinga Kristo, Kanisa la Sabato ni wapinga Kristo, Kanisa la Pentecoste ni wapinga Kristo, Kanisa la TAG wapinga Kristo, Kanisa la Anglikana wapinga Kristo. Nikasema makanisa yote yako kwenye jumuiya ya wapinga Kristo kwa sababu hawafati maandiko yanavyosema. Kama Adamu na Eva alivyotii sauti ya mke wake, alichoambiwa asifanye, Eva akamwambia fanya, na wakafanya, na wakadondoka kutoka kwenye hali ya neema, wakafukuzwa kwenye bustani ya Eden. Leo maandiko yanasema kitu fulani ni dhambi, halafu dini fulani inasema sio dhambi, inawafundisha waumini wake na wanafanya. Je, hiyo sio dhambi? Eh? Leo tena narudia somo lile lile, ila kipindi kitakachokuja naomba mniambie tuanze na dini ipi katika dini zote nilizozitaja kwamba upinga Kristo wao sana sana uko wapi, ili tuangalie maandiko, matendo yao wanayoyafanya na vitu wanavyovipenda kwenye dini yao, ili tuangalie, je, Biblia imesema ni dhambi au sio dhambi? Biblia imesema wataupata uzima milele au hawataupata uzima milele, ili tuchambue kila dini sasa. Maana wengi hawaelewi kwamba mpinga Kristo maana yake ni nini, upinga Kristo ukoje. Haya, nitaanza dini moja moja. Dini moja moja. Tuanze na dini ya Wasabato. Moja, tuanze dini ya Wasabato. Tutoe maandiko matatu. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka 16, Kutoka 16:28, na inukuu. Sina Biblia hapa, na nukuu. Maana ni mwalimu, na nukuu. Kutoka 16:28. Musa akakutanisha mkutano wa Israeli akanaambia, maneno aliyowahusia Bwana ni haya kwamba muyafate. Bwana amewapa hiyo Sabato, mtafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba itakuwa ni Sabato ya Bwana ya kustarehe kabisa. Mtu awaye yote atakaye najisi siku ya Sabato hakika atauawa. Mtu atakaye najisi siku ya Sabato atafanyaje? Atauawa. Nitasoma Kutoka 31 mstari wa 12. Bwana akamwambia Musa, mtakataa kuyashika maagizo yangu mpaka lini? Angalieni, Bwana huwapa siku sita ya kufanya kazi, lakini siku ya saba ni Sabato ya kustarehe kabisa. Mtu awaye yote atakayefanya kazi yoyote katika siku hiyo atauawa. Atauawa. Ninukuu kwanza ile Kutoka 16:28 inavyosema kwamba mtu awaye yote Bwana huwapa chakula cha siku mbili, kaeni kila mmoja mahali pake, mtu asiondoke siku ya saba. Mtu asiondoke siku ya saba. Hiyo siku ya saba tuwaone wao wanajiita Wasabato wakitembea wameshika Biblia. Hiyo siku ya saba hawaendi wakashika vitu kwenye masinagogi, sio masinagogi, makanisa ya Kisabato. Amri ipi ambayo imesema siku ya saba ushike kitu chochote au ufanye kitu chochote? Hawashiki simu siku ya Sabato. Kwa hiyo tunaona kabisa hapo wanavunja kwamba wasiondoke mahali walipo kwa siku ya saba. Kutoka 16:28 mpaka 30. Na Kutoka 31 mstari wa 12, atakayevunja Sabato atauawa. Na Kutoka 35:1, atakayevunja, atakayefanya kazi yoyote siku ya Sabato atauawa. Haya, tunaenda kwenye Kumbukumbu la Torati. Kwenye Kumbukumbu la Torati pale kuna amri 10. Katika zile amri 10 kuna amri inasema siku ya Sabato usifanye kazi yoyote, wala mjakazi wako wala mnyama wako. Ni siku ya kustarehe kabisa. Wao wanafanyaje siku ya Sabato? Wanaenda kukutanika kwenye makundi na vitu vingine. Ukitoka pale kwenye Kumbukumbu la Torati 5, ukienda kwenye Kumbukumbu la Torati 14, kuna wanyama najisi waliosema usile, kambale, nguruwe usile. Ukitoka kwenye Kumbukumbu la Torati 5, kuna vitabu hapo katikati wameviruka hawajavisoma. Ukirudi kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 13, kinacho na nukuu inasema, kukizuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto akakutolea hiyo ishara ikatokea, usiamini maneno ya nabii yule au mwotaji yule wa ndoto. Yule nabii wa ndoto auawe, au yule nabii aliyekutolea ishara yoyote auawe. Katika Usabato wana nabii mmoja tu, ni Musa peke yake, na mafundisho ya Musa ndio wanayoyafuata. Hawamwamini mwingine yoyote. Kwa mwingine yoyote akija atauawa. Na ndio maana leo Wasabato wanapojiita kwamba ni Wakristo, huko anahubiri mafundisho ya Musa nao mkataa kwenda kwa Yesu, huko anahubiri habari za Yesu ambazo huifuati Torati, unaishi kwa neema na kumwamini Yesu Kristo na damu yake ndio ukombozi. Yaani Wanaleta vitu viwili mchanganyiko hapo. Haya, ukija katika Kumbukumbu la Torati 27:26 na inukuu pia inasema, na alaaniwe asiyeyaweka maneno ya Torati hii kwa kuyafanya, na watu wote waseme amina. Na alaaniwe asiyeyaweka maneno ya Torati hii kwa kuyafanya, na watu wote waseme amina. Ukisoma Kumbukumbu la hiyo Kutoka 16:28, ukisoma hiyo Kutoka 31:12, ukasoma hiyo Kutoka 35, ukasoma hiyo Kumbukumbu la Torati ile kula Kumbukumbu la Torati amri 10 zile, ukisoma ile Kumbukumbu la Torati 13, ukisoma ile Kumbukumbu ya Torati 14 ya kula wanyama, ukisoma ile Kumbukumbu la Torati 27:26, amelaaniwa kila asiyeweka imara maneno ya Torati hii kwa kuyafanya. Je, hayo niliyoyasoma Wasabato wanayatenda ili wasilaaniwe? Wamelaaniwa, na ndio maana wapinga Kristo wanakataa yale maandiko yao, wanafanya vitu visivyofaa. Mapokeo ni dhambi, ni upinga Kristo huo. Hebu yasomeni haya maandiko muangalie sasa wapi ambapo watajiita wao ni Wasabato. Hamna kitu wanachojua hawa. Hawajui maandiko. Haya, tukirudi hapa, cha pili hapa. Nitatoa makanisa tatu tu. Nitatoa kanisa tatu. Nitatoa kanisa la Sabato, nitatoa kanisa la Mashahidi wa Yehova, nitatoa kanisa la Katoliki. Tunarudi kwenye Katoliki. Katoliki wanasema papa wa kwanza ni Paulo, Petro. Papa wa kwanza ni Petro. Kwenye ile Mathayo 18 Yesu aliposema nani atakuwa mwanafunzi wangu, mimi ni nani? Paulo akasema wewe ni mwana wa Mungu aliye juu. Yesu akasema wewe Petro, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, najua mwamba huu nitalijenga kanisa langu ambao mlango ya kuzimu haitolishinda. Mwamba huu ni dunia, sio mwamba Petro, dunia. Dunia. Na ndio maana Petro mwenyewe baadaye aliachana na Injili. Ukisoma katika Galatia 2 aliachana kuanzia ile Galatia 2 mpaka kusoma kwenye 10 na kwenye 8 12 huko aliachana na Injili na akasababisha hadi wakina Barnaba kuachana na habari za Yesu Kristo. Aliachana na Injili mpaka anakufa alikuwa hayupo kwenye habari za Yesu. Haya, tunarudi kwa Petro. Ukisoma Petro wa kwanza 4 inasema 4, Petro wa kwanza 4:1 kwamba tuvue mwenendo wa kwanza wa vitu vya kale, tumjifunze kwa Yesu Kristo mwenyewe kwamba tusienende kwenye vileo, tusinywe pombe, tusifanye masherehe, tusifanye makalamu ya ulevi haya makalamu masherehe sherehe, tusifanye ibada za sanamu ambazo sio halali. Ukija kuangalia vyote alivyovikataa Petro, mbona vinafanyika kanisa Katoliki? Usome Petro wa kwanza 4. Soma kwa Petro wa kwanza 4:1 mpaka 9. Uangalie ni kitu gani kinachofuatwa ambacho wanamfuata huyo kiongozi wao, naye msema ni kiongozi wao, waliompa vyeo kwamba ni kiongozi wao. Hamna hata kimoja. Tukirudi kwenye ubatizo. Ubatizo Yesu ukisoma kwenye Mathayo 3 kuanzia ule mstari wa 13 mpaka 16, Yesu alipoenda kubatizwa mto Yordani akabatizwa. Na yeye mwenyewe baada ya kubatizwa alianza kubatiza maji mengi na wanafunzi wake. Kwenye maji mengi ukisoma kwenye ile Yohana 3 na Yohana 4, Yesu mwenyewe alikuwa akibatiza pamoja na wanafunzi wake. Anawahubiria watu wakiamini wanaenda wanabatizwa maji mengi. Huo ubatizo wao na ubatizo ulianza lini na nani aliuanzisha? Lazima tuletee majibu hawa na tuletee maandiko pia. Na ndio maana tunawaita wapinga Kristo. Na Yesu mwenyewe akasema jifunzeni kwangu kwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, katika Mathayo 11:28. Haya, kingine katika Yohana 2 Yesu alipobadilisha maji kuwa divai, ukisoma ile kuanzia Yohana 2:4, Yesu hakubadilisha pombe. Ndio maana pale mama yake mwenyewe kwanza pale wanaposema malaika Bikira Maria utuombee. Bikira Maria walipoenda kumwambia, alipoambiwa kwamba divai imewaishia, akaenda kumwambia Yesu wameishiwa divai. Yesu alimuuliza, mama, mimi nina nini mimi na wewe? Yaani nina ushirika gani na wewe? Umeona? Baadaye yule mama alipojibiwa vile akaona pamekuwa pagumu, akaenda kuambia wale watu, bwana mfuateni mwenyewe Yesu, nendeni wenyewe kwa Yesu, atakachowaambia fanyeni. Nendeni wenyewe kwa Yesu, atakachowaambia fanyeni. Ndio akaenda kumwambia Yesu tumeishiwa divai. Yesu akamwambia jazeni hayo mabirika. Ndio akawapa maelekezo cha kufanya. Wewe unapomuomba Bikira Maria, umepata wapi sauti ya kukwambia umwambie shida Yesu wewe mwenyewe? Maana tayari ameshakufa.
Nani atakwambia kwamba nenda kwa Yesu wewe mwenyewe? Lakini mimi leo nakwambia nenda kwa Yesu mwenyewe, mwambie Yesu shida zako, mwambie Yesu mahitaji yako, Yesu atafanya. Mwambie Yesu na magonjwa na kuamini, nitakuwa mwanafunzi wako, nitakuwa Mkristo wa kweli wa kukufanania wewe. Uone kama utapata shida yoyote katika Yesu Kristo. Wachawi watakuogopa, waganga watakuogopa, majini yatakuogopa ukiwa na Yesu Kristo. Mshike Yesu, mwambie Yesu shida zako. Mwambie Yesu shida zako. Kwa pale hawakuelewa watu walipoanza kumuomba Maria. Maria yeye mwenyewe alichoombwa na wale watu hakufikisha, bali aliwaambia wale watu nendeni kwa Yesu wenyewe. Yesu akaenda akawaambia, ndio aliwaelekeza watu wamuendee Yesu mwenyewe. Yesu ndo akawaambia sasa, ndo akakifanya kile walichoambiwa na Yesu. Halafu kwenye divai mkuu wa meza alipoyaonja yale maji, ukiendelea kusoma kwenye Yohana 2, yule mkuu wa meza alichokifanya, alimwambia mkuu wa meza, wewe watu kwanza huandaa divai iliyo njema, baada ya iliyo njema huandaa iliyo dhaifu, lakini wewe umeandaa iliyo njema hadi sasa. Kwa hiyo Yesu hakutengeneza pombe, alitengeneza ile safi ambayo wanakunywa watu wote sherehe nzima. Yaani yeye aliandaa safi, hakuandaa kileo. Huandaa kwanza iliyo divai njema, baadaye huleta iliyo dhaifu. Yeye hakuandaa dhaifu, aliandaa njema. Pale ni wapi alitengeneza pombe? Nyie mnaoharibu maandiko. Shetani kazi yake yeye ni kuharibu maandiko. Mpinga Kristo kazi yake yeye ni kuharibu maandiko. Yesu hakutengeneza pombe, wala Maria hakuombwa chochote akafanya, bali aliwaambia wale watu nendeni wenyewe kwa Yesu, nendeni wenyewe kwa Yesu. Na mimi leo nakwambia nenda mwenyewe kwa Yesu. Na ndio maana kwenye Waefeso 5:17 inasema tena msio wajinga. Tena msio wajinga, bali mfahamu ni nini leo mapenzi ya Bwana. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni. Msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho Mtakatifu. Waefeso 5:17. Wewe nani aliyeleta haya mafundisho kwamba pombe ni halali? Kwenye kitabu gani? Hayo ni mafundisho ya shetani aliyoyaingiza kwenye theology, akawapandikizia watu ili wasimwamini Yesu Kristo. Haya, ngoja tuende kwenye dini nyingine ya pili. Hiyo nimeongea kwa ufupi. Ndio maana ukisoma kwenye jinsi ya kuomba, kwenye pombe, hayo kwenye pombe, kwenye Galatia 5:18 imekataza pombe kuendelea pale. Wakorinto wa kwanza 5:12 imekataa pombe. Wakorinto wa pili 6:9 imekataa pombe. Timotheo wa kwanza 1:9 imekataa pombe. Ufunuo 22 kuanzia mstari wa 12 kuendelea 18 kuendelea imekataa pombe. Yesu mwenyewe kwenye Mathayo 28 ile mistari ya mwisho alikataa pombe. Kwa hiyo ni mafundisho ya uongo, mafundisho ya dhambi yanayofanya wanadamu waishi maisha ambayo sio matakatifu katika Yesu Kristo. Haya, tunakuja kwa mashahidi wa Yehova. Mashahidi wa Yehova, ukija kuangalia Yakobo mwenyewe, Yakobo Israeli alipomshika malaika pale, ukisoma alimshika malaika na akaita Yehova Nisi. Aliita ile madhabahu baada ya kumshika pale akaandika akatengeneza ka sehemu ya kuwa anaenda kumuomba Mungu pale, akaandika Yehova Nisi. Si Yahwe, kati ya Yahwe au Yehova Nisi. Ukija kwa Musa aliambiwa kwenye ile Kutoka 6:2 akamwambia mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao. Kwa akajitambulisha kama Yehova. Ukija kwa Daudi 68 80 na ngapi huko 88 anakuambia mimi ni Yehova, mimi ni Yahwe. Ukija kwa Isaya 12 mimi ni Yehova. Ukija kwa nani huyu Mika, nimesahau hicho kitabu Agano la Kale siko sana. Kwa alikuwa anajitambulisha kama Yehova. Na wote walitabiri ujio wa Yesu Kristo kwamba ndio atakayewaokoa wanadamu. Je, huyo Yehova anayemhubiri wao ambao mpaka alitabiri Yesu atakuja na watu wamsikilize yeye, wao wanasema na mhubiri huyo Yehova. Mbona Yehova alitabiri habari za kuja kwa Yesu Kristo? Ukisoma Zaburi ile 110, halafu uende kwenye Mathayo, uende kwenye Mathayo ile 22, Yesu alipowaambia mwana wa Adamu wanasema kuwa ni nani? Akasema wengine wanasema ni mwana wa nani? Akasema mwana wa Daudi. Yesu akamwambia imekuwaje awe mwana wa Daudi wakati Daudi anamuita Bwana katika roho? E Bwana wangu, waweke adui zangu chini ya miguu yako. Basi kama Daudi anamuita Bwana, amekuwaje mwanawe? Kwa hiyo Yehova ni nani? Si Yesu Kristo mwenyewe alitoa jibu kabisa, liko wazi pale. Na baadaye pale kwenye Luka 24 mstari wa 44 Haya ndio yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati na manabii, ya kwamba ni lazima yote yatimizwe niliyoandikwa katika Torati ya Musa na vitabu vya manabii, kwamba Kristo atateswa na kufa na kufufuka siku ya tatu, na ya kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba kuanzia hapa Yerusalemu, nanyi ndinyi mashahidi wake. Mashahidi wa Yehova ni mashahidi wa nani? Mbona Biblia imemtabiri Yesu mpaka kuja kwake, mpaka kufa, kufufuka? Ukisoma kwenye Isaya, Zaburi kwamba atakufa, aliteswa, akachubuliwa kwa ajili yetu, lakini akafufuka, akawa na watu wengi zaidi. Mbona imetabiriwa? Au mashahidi wa Yehova watakuwa kina nani? Na wanaomba kwa jina la gani? Maana Yesu alipokuja alisema, ombeni kwa jina langu, chochote mnachotaka kutendewa, ombeni kwa jina langu, katika Yohana 14:13 mpaka 16, katika Yohana 15 kuanzia 1 mpaka 7, Yohana 16 kuanzia ule mstari wa 28, kuanzia mstari wa 20 kuendelea. Yesu anasema ombeni kwa jina langu, ombeni kwa jina langu, lolote mnalotaka kutendewa. Hawa ni wapinga Kristo. Yesu Kristo ndio kweli na uzima wa wanadamu. Yesu Kristo ndio amani. Dunia yote inayomkataa Yesu ndio tunapoenda kwenye machafuko, kuanza kuruhusu ushoga na mambo mengine yasiyofaa. Yesu Kristo peke yake ndio njia ya ukweli na uzima. Ukimwamini Yesu Kristo, kumwambia shida zako Yesu Kristo, ukaachana na huyo Mungu ulionaye ambaye sio wa kweli, ambaye ni muongo, ni miungu tu kama miungu mingine, ila Yesu Kristo ambaye ni Mungu, ambaye ni mwana wa Mungu, ambaye ni Baba, huyo ndio wa kumkimbilia, huyo ndio wa kumshikilia wakati wote, siku zote, muda wote. Omba kwa jina lake kuanzia sasa, ili moyo wako upate furaha. Hao nimesema makanisa matatu, lakini nitakuja kusema kanisa moja moja matendo yao yote. Moja moja matendo yao yote. Lakini tumesema kanisa tatu, bado hizo zingine zinakuja huko mbele. Tutaendelea kuzitaja. Ila napenda wewe mwenyewe utoe kanisa gani ambalo unataka tuliseme na matendo yake lolote. Hata la Waislamu lolote sema, ili tuchambue Biblia kama hivyo, tuangalie matendo yao wanayoyatenda. Je, hilo dini sio dini ya mpinga Kristo? Maana dini ikishasema kitu hichi hakifai, kisifanyike, wewe ukakitenda, je, wewe ni nani? Je, wewe utajiita nani kama sio mpinga Kristo? Asanteni sana katika Yesu Kristo. Endeleeni kufuatilia chaneli yangu Acha Biblia Iseme TV, TikTok Joseph Yobegwa. Jifunze, soma sana Biblia, utafute utakatifu kwa nguvu sana, utafute utakatifu kwa bidii ambao hakuna mtu atakayemuona Bwana bila kuwa nao. Tuendelee kutafuta utakatifu katika Yesu Kristo. Asanteni.